Kumwapisha rais mteule William Ruto yameendelea kwa siku ya pili katika uga wa Kasarani jijini Nairobi. Bendi za wanajeshi pamoja na miigo ya shughuli nzima ya mapisho imeshuhudiwa katika uwanja huo kama nia ya maandalizi ya siku hiyo muhimu ya taifa. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Rangi ya kijani ya magwanda ya kijeshi ilisheheni katika uga wa kimataifa wa Kasarani. Yote kwa ajili ya kuhakikisha kuwa sherehe za kumwapisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Ruto zinakamilika. Wanajeshi hao wa kikosi cha 21 walitia makali jinsi alitakavyokuwa katika siku yenyewe, huku wakionyesha weledi wao katika nyanja za maandalizi ya gwaride.
Karibu Mheshimiwa Rais. Karibu.
Waandalizi wa shughuli hiyo wamesema kuwa matayarisho yanaendelea kuboresha uwanja huo, wakisema kuwa wananchi wataruhusiwa kuingia bila kuzuiliwa.
And so far we've walked around with the senior officials here and we are very happy with what we've seen. We are a team from the former deputy president's office, and I've been working with him, and so far so good. We have made a few changes to ensure that there is proper flow of traffic and proper flow of the VIPs that will be coming here.
Katika shughuli hiyo, wanajeshi hao pia waliigiza kama Rais Kenyatta na William Ruto ili kufanikisha mazoezi yao.
President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya.
Anapokezwa hivi sasa jambia hii ya uongozi, makofi. Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote.
Rais mteule William Ruto anatarajiwa kuwa na bendera yake ya kipekee ya urais ambayo itakuwa tofauti na ya Rais Kenyatta. Bendera hiyo humwakilisha rais aliye mamlakani, ambapo Rais Kenyatta atakabidhiwa bendera yake baada ya kukamilisha muhula wake wa pili siku hiyo. Mizinga 21 hupigwa angani siku hiyo ili kuidhinisha hafla yenyewe. Naam, ni maandalizi yanayotarajiwa kuendelea mpaka siku ya Jumatatu, maandalizi ya kumwapisha rais mteule William Ruto katika uwanja huu wa Kasarani. Ni uwanja ambao siku ya Jumanne utakuwa na shughuli si haba, kwani mabadilishano ya uongozi baina ya rais wa sasa Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto yanatarajiwa kufanyika katika uwanja huu pale ambapo hata hapa kuwa rais wa katika taifa hili. Nikiripotia runinga ya LookUPTV kutoka uwanja wa Kasarani jijini Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.